Kwenye mtandao wa YouTube. Mungu awabariki. Tunawakaribisha kwenye ibada ya leo. Naitwa mchungaji Pastor David Kiongo Kamande, ambaye ameokolewa na kujazwa tu na uwepo wa Mungu. Mungu awabariki. Karibuni kwenye neno la leo. Now, RW Mohe, asante. Now, siku ya jana tulianza safari katika kitabu cha Danieli 1 na tukakuja kama tumesonga, tukakuja kama tumesonga na tukafika katika kitabu cha Danieli ngapi? Wacha nione kama nyinyi ni wanafunzi ambao Mwagi wa Drumset, mchungaji Mwagi Drumset, God bless you. Nimefurahi kukuona. Nataka kama ulikuwa kwa ibada ya jana uniambie tulifika kwenye kitabu cha Danieli 2 mstari wa ngapi? Biamo Damas, asante. I'm waiting for that message. Na ngoja nione ujumbe huo. Uniambie tulifika kwenye kitabu cha Danieli 2 mstari wa ngapi, ndiposa tuendelee. Na nataka unielezee kwa haraka, maana muda haupo pamoja nasi na sitaki neno hili lipite kesho, lipite leo. Nataka tumalize leo, kesho twende kwa neno lingine kulingana na uwezo. Amani Kandi, Dimere Mweni, Nyambura Waigwe bado ona wewe, Kaja Evans bado ona, bado ona Ruth Njoroge kutoka kule Boston, bado ona Florence Mokuhe, bado ona mimi Grace Kim, bado ona nani mwingine, mimi bado ona watu wengi kweli kweli, bado ona Grace Kim na mama yake Sally Evans. Mahali ulipo ubarikiwe na Mungu na akutende mema. Mamake Sally Evans najua ako pamoja nasi katika ibada hii na amekuwa pamoja nasi katika ibada. Yeye ni silent listener. God bless you. Haya, Shiko Njoroge. Asante sana. Unasema Princess B Jenga anasema Danieli 2 mstari wa 10. Ha? Princess B Jenga anasema tulifika mstari wa 10. Haya, Mary Marian anasema mstari wa 10. Mware wa Esi unasema tulifika Danieli 2 mstari wa 8. I am waiting for that. Tuone ya kwamba haya Danieli mstari wa 10, Danieli haya mstari wa 10. Haya, tuendelee, endelea kusema nione. Wagashima kwa sababu ulikuwa hapa, tulifika wapi? Eh? RW Muhia, Danieli 2 mstari wa 10. Haya. Siongee wewe, si ulikuwa kwa ibada? Si mimi naona ulikuwa kwa ibada. Ongea kabla nianze kuingia katika mstari mwingine. Na leo naenda mfululizo. Naenda haraka sana. Jane, nilikuwa absent. Haya, Cecilia Maina utarudia pale kwenye YouTube utapata. Pescari Muthaga, asante sana, unamwalika Ruth Njoroge. Ni vizuri tukitaja mtu unamuita. Hata sijaona Mwalimu Simon Kishuki leo, Kishuki, Kishohi. Simon Kishohi sijamuona Simon Kishohi, na sijaona James Ngando, na sijaona John Gamau, eh? Na sijaona Ketwa Tidiaus, na sijaona Paul Kanyago. Haleluya. Endelea kuona wengine wengi wanasema mstari wa 10, mstari wa 10, mstari wa 10, mstari wa 10, mstari wa 10. Kate Kitonga, asante sana. Hata Kate Kimani bado ona mimi leo. Bado ona Ann Ngethe, bado ona mimi, bado ona watu wengi kweli kweli, lakini ni salama tu, najua watakuja. Sijaona Eunice Achieng, sijaona, naona venye mimi najua sijaona watu wengi kweli kweli. A lot of people nilikuwa absent jana. Amani Kandi unasema hivyo. Ann Ngethe. Oh, Amani Ann Ngethe nimekuulizia tu dakika hii. Sawa. Tulifika mstari wa 10. Sasa nataka twende Danieli 2 mstari wa 11. Mungu awabariki sababu ya kunijibu. Peter Nganga, God bless you. Mary Njeri, God bless you so much. Asante sana. Twende Danieli 2. Twende Danieli 2 mstari wake wa ngapi huu? Mstari wa 11. Maana mstari wa 10 tulikuwa tayari tushasoma. Nataka twende katika mstari wa 12. Uendelee kushare mstari wa 11. Endelea kushare, Mungu akubariki. Mstari wa 11 Biblia inasema ya kwamba ni neno la ajabu hili unalolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Wameitwa wote na wakaambiwa ya kwamba, amen, na wakaambiwa ya kwamba msiponiambia na kuniambia ni ndoto gani niliyoiota, maana mumenizoea kuja kwangu na kuniambia sijui iliendaga iliteremkaga, mnatoka na mapato na pesa mingi. Sasa leo nataka munieleze na muniambie ni kitu gani hii ambacho nimekiota. Wakamwambia haiwezekani, jambo hilo unaloliuliza ni ngumu. Hata miungu ambao hawako ndani ya mwili hawawezi wakaelezea jambo ambalo wewe unataka na tukuelezee. Lakini hebu wacha nikuambie, wacha nikuambie, tuliongea na tukasema ya kwamba kutojichanganya, na nikakwambia mpaka katika Kenya hii, mpaka katika dunia yote kwa kijumla, wale watu Mungu atakao waokoa na janga hili ni wale watu ambao hawatajichanganya. Tamani neno, tamani Mungu, tamani utakatifu, tamani neema, tamani mambo yaliyo mema. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa 12, basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika, mfalme akaghadhabika, na mfalme alipoghadhabika akatangaza ya kwamba kama vile ambavyo alikuwa amesema na kuamurisha, watamalizwa wote na upanga. Lakini namshukuru Mungu kwa jambo moja, ni ya kwamba wale ambao wanatafuta Mungu kwa kina, Mungu yeye huwajibu na huwaonekania. Wale wote ambao wamekata kauli ya kutojichanganya, hakuna siku Mungu atawaachilia wakati wenye dhambi wakiangamia waangamie pamoja nao. Hapana. Arĩa athingu magĩtũra, arĩa aganu no gũthira magathiraga, nao arĩa aganu magĩthira, Ngai ndagetĩkĩra arĩa atheru maninanĩrio na arĩa ehia. Ngai ndagetĩkĩra, Ngai ndagetĩkĩra imaramari cininanĩrio na arĩa athingu. Arĩa athingu Ngai nĩ arĩmahithaga wega-inĩ wake. Mungu atawaficha katika neema yake. God will hide them. Mungu atawaficha. Ngai nĩ arĩhithaga. Mungu atawaficha. Rosi Bogwa, Mungu ataficha walio watakatifu na atawaficha pamoja na watoto wao. Biblia inasema nyakati hizo akina Danieli hawakuhesabiwa mahali. Ndũkanamake nĩ kwaga gũtarĩrwo. Wale wengine wakiitwa kwa mfalme State House, Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego hawakuitwa. Lakini ukweli ni kwamba hata kama kwamba hawakuitwa, wakati wale wenye dhambi walipotolewa amri ya kumalizwa, oh my God, hawa ndio ambao Mungu alikuwa anawatafuta. Hawa ndio mfalme alikuwa anawatafuta. Ndũkanamake nĩ kwaga gwĩkĩrwo mathabu nĩ andũ, nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo akwarĩire metha. Ndũkanamake eti sababu familia yenyu hawakufanyii hesabu, eti kazini hawakufanyii hesabu. Wakati mialiko wanapoitana mialiko ya kula na kunywa, hawakuiti wala hawakualiki. Hawajui ya kwamba ni wewe umeshikilia kampuni hiyo na maombi, na ni wewe tu utakayeokoa katika janga ambayo imeandalika kukuja. Arĩa aganu magĩthira, arĩa athingu nĩmegũtũra. Ndũgetigĩre corona, usiogope corona. Uko hapa, uko na imani na unasikia sauti hii, na kuomba usiogope. Usiogope mtu wa Mungu. Usiogope wewe uliye mahali hapa. Ni kwa nini? Sababu wenye dhambi watakapokuwa wakimalizwa nayo, watakatifu Mungu atawasimamisha. Sema amen. Atasimamisha familia yako, atakusimamisha na hakuna ndururu yako itakayotumika eti imepelekwa quarantine. Hapana, nataka ujue ya kwamba kutojichanganya na mambo ambayo watu wanajichanganya nayo, wanapochagua kutokula nyama, wakachagua kutokula mboga, wakakataa kukunywa divai, wakasema watakunywa maji ya mfereji. Nataka nikuambie, naye Roho wa Mungu alishuka na kuwa ndani ya watu hawa. Amen. Biblia inasema ya kwamba akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. 13. Basi ile amri ikatangazwa, nao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Hebu sikia, wametangazwa wenye haki. I mean, wametangazwa wenye hekima yote, majasusi, waganga, wachawi, majeshi, Wale ambao wanasoma metagwo atĩa mathomaga rũhĩ no gĩa njata, magĩtwo magĩcokanĩrĩrio nĩgetha maninwo. No kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, na sababu watu walikuwa wanajua Danieli, Shadraka na Abednego walikuwa ni watu wenye hekima. Biblia inasema nao pia wakaendewa ndiposa wamalizwe na wauawe. Oh God. Hawajaendewa. Imagine, kuna watu huwa wanauliza ile siku uovu utakaposhuka ndiposa ukufe kifo na huku wa mahali ambapo kulikuwa na dhambi. Danieli hakuwapo katika nyumba ya mfalme wakati wale walikuwa wameitwa na kualikwa kwenye karamu ya kutafsiri ndoto. Walipoitafsiri, Danieli hakuhesabika, lakini wakati wa kifo wanaenda kumtafuta Danieli pamoja na wenzake wakamuue. Nimetangaza hivi, yeyote yule ambaye atakaye kupangia kuisha kwako na kukujie na kuingize katika majanga wala mambo, wacha nikwambie, Mungu hatakubali ukufe kifo kisicho chako. Mungu hatakubali. Mungu hatakubali ukufe kifo ambacho kifo hiki sio kifo chako. Ndũgakua gĩkuũ gĩtarĩ gĩaku. Kotangiuga amen mũndũ wa Ngai. Why can't you grab this word and say amen? A big one. Imagine kuna maaskari tu wamesikia watu wote wauliwe. Hakuna mtu amewatuma wakatafuta Danieli, lakini wamekimbia mbio sababu ya chuki waliomchukia. Sababu ya vile mfalme alikuwa amewainua. Na mfalme kuna mahali hata yeye hakufikiria. Alikuwa ameona wana hekima. Alikuwa ameona kwamba wana hekima mara 10 zaidi ya wale watu wengine walikuwa nao. Bona wakati wa kuwaita hawa hakuwaita Danieli. Kuna mtu ambaye anakuambianga wewe ni mzuri, wewe wĩ mwega, no mũndũ niwe kĩrĩ harĩ we. Ndagwĩkagĩra mathabu. Mwĩnake rĩrĩa ũragũra nyama wĩ mwega mũno. Wakati unanunua nyama wewe ni mzuri sana, wewe ni malaika. Wakati anakukopa pesa wewe ni malaika. Wakati anakuingiza kwa michango itakayo kuchoma yeye ni malaika. Wakati anakuingiza kwa vikundi na anajua kikundi hiki ni hasara tupu, wewe ni malaika. Lakini wakati ambapo ni kuisha kunagojewa, yeye siku hiyo ndiyo anapokukujia. Wakamkujia na kumwendea. Lakini neno linanifurahisha na kitu kimoja, walipomwendea hiyo siku ikawa ndio Mungu alikuwa ameiandaa ya kuinua Danieli pamoja na waimbaji pamoja na waombezi. I declare this under the presence of this God, ya kwamba wapendwa, wale wengine wadanganyifu wa neno, wale watu wenye kutenda mambo mabaya, watakapokuwa wanaisha, hautaisha pamoja nao. Mwena nĩ makagwa ngiri ng'ima, mwena ũngĩ nĩ makagwa 10,000. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkagera gatagatĩ ka 10,000 na 1,000 magĩkua nĩ mĩrimũ, makũgĩrĩte makũnine, matigatoria, matikahota, nĩ tondũ we nĩ waregire gwĩtukania na maũndũ. Biblia inasema wakamwendea Daudi, wakamwendea Danieli pamoja na wenzake, ndiposa wamlete kwenye kongamano waweze kumumaliza. Lakini Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, the spirit of discernment, roho wa kuelewa mambo, roho wa kugundua mambo, ninaomba Mungu akupe kama roho iliyokuwa na Danieli. May God give you that favor, ya kwamba wakati wa kumalizwa kwako Mungu atakupa siku ya kuishi. Wakati wa kutendewa mabaya Mungu atakusimamisha. Wakati ambapo utatolewa kifo Mungu atabadilisha. Wakati ambapo utatolewa magonjwa Mungu atabadilisha. Wakati ambapo utaendewa kwa waganga, mairisi utakayoendewa wala uikanyage na uiruke haitakuweza, maana ulikataa kutojichanganya. Neno ni kutojichanganya. Jerry Favor, God bless you. Eunice Acheng, God bless you. Neno ni moja tu hapa, kutojichanganya. Angela Shira, God bless you. Ukialikwa alika mtu rafiki yako. Amen. Hey, am I speaking? Maandiko yanasema wakamwendea ndiposa wamuue. Kumbe siku ya kifo chako inaweza kuwa siku ya kuinuliwa kwako. Mungu hubadilisha mambo. Ngai akegarũranagia maũndũ. Wangecimagi siku ya kufa kwako, Kaja Evans, siku ya kufa kwako Mungu anaweza kuibadilisha na ikawa siku ya kuheshimiwa kwako.
Na wacha nikwambie, waliotoa uliwe, ambao hawakukufanyia hesabu katika maisha, ambao walikufinya sana, ambao walikunena, walifinya familia yenu, waliwafukuza katika mashamba, waliwafukuza mama alipokufa, waliwakufukuza baba alipokufa, na kuambia ya kwamba msiwaue na msiwachukie na msiwanyamazie, ngojeni waone vile ambavyo kutojichanganya kunavyotetea mtu. Neno ni moja hapo, kutojichanganya. Neno ni moja, kutojichanganya. Oh, haleluya! Usijinajisi, mtu wa Mungu, usijinajisi na mambo yaliyoko. Usijinajisi kwenye mitandao ya kijamii. Usijinajisi wakati ambapo unapata mtu mwanamke aliye na akili punguani ako katika mitandao ya kijamii akiwa anazunguka na wanaume watatu wanafanya mambo ya kingono. Usijinajisi na mambo kama hayo, maana mawazo yako yanapoingia pale hauwezi ukajua ni madhabahu gani ambayo imesimama. Niliona hilo lidada nikashangaa, nikaona hili lidada ni shetani linusu. Macho yanakaa ya ego. Huyo mtu unapomtazama kwa macho, unatazama macho ya hilo lidada. Wale waliona hilo lidada wanajua venye nasema. Wale waliona lidada fulani ilikuwa ninaongea jana kwenye Facebook, watu walikuwa wanatuma ka video fulani. Dada lina macho ni kama mwewe, ni taa dudu. Unapomtazama direct kwa macho, hata kama ni Facebook, unaona kwa kweli hapa kuna mailisi. Usijichanganye na mambo kama hayo. Kutojichanganya ndiyo kile kitu kitakacho kutuokoa. Hata wanaume wakuwe wameunga sana, wakuwe wamevaa nguo ya kutoa matiti nje kama Diamond. Nilimwona siku moja amevaa kajaketi, matiti yote iko nje, wasichana wanaguzaguza, mpaka mama ya watu alikuja Thika. Kuna wakati alikuja Thika, mpaka wake wetu wakapotea kwenda kumtazama. Kulikuwa vita hii siku ingine, unalima unasema nilikuwa wapi? Nilikuwa kuona matiti ya Diamond. Unalima, unatoa ngoa, unawekwa vita. Amen. Usikubali kujinajisi. Joel Mwangi, huyo ni mzee wa kwetu kanisani, Mungu akubariki kule Victory. Usikubali kujinajisi, usikubali kujichanganya na hali iliyoko. Simama kama Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Nami nakwambia kitu kimoja, ya kwamba ushindi utakuwa juu yako. Wengine wanapomalizwa, hautamalizwa. Ndugu yangu James Gad, God bless you. Nilikuwa nimekuulizia uko wapi. Asante sana kwa wale waliona hiyo mama. Hiyo hata sio mama, hiyo ni shetani, hiyo ni kazi ni ya shetani. Inakwambianga kuna kazi ni ya shetani, ndio huyo sasa. Unajua mambo mengine wanawaambianga, mnaona pastor hajui venye anasema. Kama uliona hiyo video hiyo ya huyo msichana alikondoa macho namna hii, macho yanakaa kweli kweli, huyu ni shaitani. Macho yake ukitazama kwa kweli with a lot of concentration, kuna mvuto fulani, huyu dada atakuvuta na ukikosa kuwa muombaji, anaweza kuambukiza hayo mapepo, anaweza kuambukiza hayo mapepo. Kuna siku niliwaambia, dada moja alinipigia baada ya maombi ya saa 9 asubuhi, kama mkikumbuka nikipeana hiyo testimony hapa. Alinipigia simu Jackie Shege, wacha nikwambie Sale Evans. Baada ya ibada akanipigia, nami nikafikiria kwamba ni mtu ambaye anahitaji maombi ya dharura ama kuokoka. Nikampigia na video call, akanipigia na video call, nika accept. Uzuri ni kwamba nilikuwa nimetoka ndani ya maombi, nilipata mtu amekondoa macho, ananiambia kuja, kuja, kuja. Kuna dada niliombea hapa anaitwa Ruth Mso, alipigiwa na mtu na video call, akampigia na video call, kuchukua akapata mtu amelikondoa macho. Kuanzia hapo akaanza kuumwa na kichwa mfululizo, ilibidi tuombe na tukemee mapepo. Jina la Bwana litukuzwe. Sami Baba Kevin wasema uliona. Jackie Shege, Kaja Evans, wacha niwaambie wapendwa, siri ni kutojichanganya. Maandiko inasema, hebu sikia, bali ile amri ikatangazwa na hao wenye haki hekima, wakuwa karibu na kuuawa, na watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauiwe. 14, ndipo Danieli kwa busara na hadhari Akamjibu Arioku, akinda ya walinzi wa mfalme, kwa busara. Kuna kitu unafaa upewe na Mungu, kuna kitu unakihitaji, kitu ambacho kinaitwa busara. Na ile ndiyo nilikwambia, ni lazima Mungu akupe busara kwa kila jambo. Ni lazima Mungu akupe busara kwa kila hali, kwa mambo yote unayofanya. Unapohubiri, Mungu akupe busara. Unapojibu simu ya mtu, Mungu akupe busara. Mtu anapokuambia muandikiane message kwenye mitandao, Mungu akupe busara. Wakati wowote unapoingia Kilimani, unaingia group Kenya, sijui unaingia wapi, unaingia kwa hizo group za manotorious, chunga usiambukizwe mapepo ile ambayo itakuzingizia kwenda kuzimu. Simu ni yako. Chagua kile kitu nataka na kile ambacho hutaki. Usiruhusu simu yako kujaa dhambi ya ngono. Usikubali kualikwa kwenye mtandao unakimbia. Na washirika wa kanisa hii nawaomba tuwe na adabu. Wakati unapopata mtu ako uchi kwenye Facebook, wacha kukimbia kuita wenzako. Kemea hayo mapepo, yakemee. Kemea usema shindwe katika jina la Yesu. Kemea mapepo, wakikutusi wakutusi, lakini umesha kemea mapepo. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu akampa busara ya Arioku aliyekuwa ambaye anaongoza kikosi kilichokuwa kinawatafuta kiwamalize na kiwaue. Hebu sikia maandiko inasema namna gani? Oh, haleluya. 15 akamjibu akamwambia Arioku, akinda walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioku akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsira ile. Favor. Favor of the Lord. Kwa hekima. Kumbuka pale tulianzia jana, Biblia ilituonyesha vizuri ya kwamba walikataa kujichanganya na wakapata kibali kutoka siku ya kwanza walipoomba ruhusa ya kukula mboga na kunywa maji ya mfereji, wakapata kibali. Sasa kibali ndiyo hii. Mfalme akapelekewa ripoti, kuna mtu anaomba anaitwa Danieli, mmoja kati ya vijana uliowalisha, ya kwamba umpe, amen, muda ataweza ni kutafsiri ndoto yake. Hebu nikwambie, wakati alipoambiwa vile hakuenda kulala. Hebu tusikie maandiko inasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari akina Hanania na Mishaeli na Azaria na wenzake. Akaenda akatafuta ya kwamba wakati huu sio wakati wa kulala, wakati huu sio wakati wa kutenda dhambi, wakati huu sio wakati wa kujinajisi, wakati huu kumetolewa ghadhabu ambayo ni kali na inasemekana ya kwamba tutauliwa kwa upanga. Sasa ninawaomba Shadraka, Meshaki na Abednego, muache mambo mnayoyafanya. Kuna mahali nataka tukimbie. Ni wapi hapo? Na hapo ndipo uponyaji wa taifa hili uko. Hapo ndipo uponyaji wa dunia hii uko. Maandiko inasema hivi ya kwamba akawaambia ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Oh God, oh my Father, King of Glory, akawaita. Nafurahi saba ya sababu ya uaminifu wa Mungu, Mchungaji Mwangi Zakayo, wakati ambapo aliwajulisha habari hii, akawaambia mnende kila mtu kwake na mpige magoti na muombe Mungu atufunulie siri hii ambayo imefichwa. Na kuambia hivi, kile ambacho tunakihitaji ni kukimbia kwenye magoti, tukamuombe Mungu siri ya kuponya nchi ya Kenya, tukaombe Mungu siri ya kuponya taifa. Siri iko na Mungu, siri iko na Mungu. Maandiko inasema wakaenda katika siri. Wakati mambo yako yanakuwa mazito, jambo la kwanza unafanyanga ni kushika simu. Napigia mamako namwambia mume wangu ameninyorosha.
Kabla ya kupiga simu ya kusema nimenyoroshwa, kimbia kwenye siri. Siri yako uko nayo, maana siri iko katika magoti, siri iko katika kinywa chako. Wakaenda katika magoti, wakaenda kutafuta siri iliyofichwa. Ninakuambia siku ya leo, siri ya korona hii, tunaoga mikono, lakini kile kitu tunaoga hatuoni. Tunavaa maski, lakini kile kitu ambacho tunavalia maski hatukijui. Mwalimu Simon Kishuki, God bless you so much. Oh, hallelujah. Hatuoni, lakini kunaye mmoja anayeona akiwa mbinguni. Na sasa sababu anaona kile kitu ambacho hatuoni, mpaka serikali ya Marekani haioni, mpaka Donald Trump haoni, mpaka wazungu hawaoni, mpaka maprofesa hawaoni, mpaka walimu hawaoni, mpaka magavana hawaoni, mpaka maseneta hawaoni, ile kitu ambayo hatuoni na ndicho kinachotuangamiza. Ni lazima tuende kwenye siri pasipo kujichanganya, ndiposa tufichuliwe siri. Oh my God. Rokayanda baba shekirimayandu. Kuna siri na ni lazima twende katika siri. Wakakimbia katika siri, wakafichuliwe siri ambayo iliotwa na mfalme, na wale walikuwa wameitwa kwake wameshindwa na siri hii. Siri hii haitajulikana na watu wote. Siri hii itajulikana na watu ambao hawana kiburi, hawana mchezo, hawana ukahaba, hawana usherati, hawana kujichanganya, hawana tamaa. Wale watu watakaofichuliwa siri hii, pengine hata ni wale serikali haiwafanyii mahesabu. Pengine ni wale hata serikali haiwatambui, hata dunia haiwagundui. Kuna wachungaji walio ndani ya msitu saa hii na magunia, wajulikani, na wengine tu wanaona ni upagani, kama vile Danieli hakuhesabika. Wewe haujulikani na mtu, serikali ya kwenu inakujua, lakini haijui unapopiga magoti na kuomba. Pengine ni wewe utakayetoka na siri hii. Oh my God. Are you getting this one? Sababu waliokuwa na majina makubwa waliitwa na mfalme. Magician waliitwa. Waliitwa watafsiri wa ndoto waliitwa, lakini hakuna aliyetoka na siri wala tafsiri ya mfalme. Na upanga huu ambao umetoka unamaliza wadosi kwa maskini, unamaliza watoto kwa wazee. Siri hii ni lazima ifichuliwe watu ambao hawajajichanganya. Amen. Danieli akaenda kwa maombi. Wapendwa, wacha niwaambie, kuna Mungu ninayempenda. Kuna Mungu ninayempenda, yule ambaye ni Mungu tunamtumikia. Maandiko inasema mambo mengine Mungu anatenda vizuri sana. Danieli alipomaliza kuomba, walikuwa wameenda wakiwa Shadrach, Meshach na Abednego. Wale wote walienda kuomba Mungu awafichulie siri. Wakayasikanisha maombi yao, na walipoisikanisha maombi hii, Biblia inasema wazi na kwamba walipomaliza shughuli ya maombi, vile ambavyo mtu anapumzika kwa kuchoka, Danieli amepumzika tu kwa kuchoka. Hey, ile ndoto ambayo mfalme alikuwa ameiota akiwa kwake usiku, na ndio imeleta ghadhabu hii ya upanga ushuke na uamalize. Mungu akaitoa ndoto katika kichwa cha mfalme, akaileta, akaitransfer kwa kichwa cha Danieli. Ninakuambia siku ya leo, magonjwa haya yalipotoka, vaksini yake, kuna Mungu atafanya transfer ya kuleta vaksina na kuleta ya kwamba aliyoyaunda na aliyoleta janga hili, akifikiri ya kwamba haitawezekana, tutakufa na kuangamia. Today I declare by the word of God, by the anointing from heaven, there is a revelation, there is a transfer ambayo itafanyika, itatoka kwenye mtengeneza corona, itatoka kwa yale ambaye alishuka nayo, italetewa tu mtu mmoja. A very big transfer, it is going to happen, na suluhisho litapatikana baada ya maombi. There is a healing on the process. My God, my Father, ninaomba tu Mungu akufichulie. Oh, hallelujah.
Ninaomba kile unakitamani sana, unakionanga na mtu mwingine, unatamani gari mzuri, haujui utafanya wapi hata ama utaipata wapi, sababu kazi anayoifanya unayoifanya haiwezi ka afford kununua gari kama hiyo. Naomba tu siku wa leo, enda katika siri. Utakaponenda katika siri, katika kuomba kwako, there is a transfer ambayo Mungu ataifanya, vile ambavyo mwenye kuifanya alifanya, akaanza kazi ikambariki, akanunua gari mzuri. Pia wewe there is a transfer which is going to happen, na utapata unachokihitaji. Ninaomba katika vichwa vyenu vikafunguliwe na mtu akamjaza na kila ndoto, ukajazwa na kila revelation, ukajazwa na kila maono, ukajazwa na kila utukufu, ukajazwa na kila neema. Kama Mungu aliweza kufanya transfer kutoka kwa mfalme Nebukadneza akaleta ndani ya Danieli sababu ya kutojichanganya, vivyo ndivyo ninavyotangaza, there is a transfer in your life which is going around, which is going around. Baada ya kuomba, ninaomba Mungu akupe ufunuo, revelation of that dream, ambayo kitu kile umetazama sana, umehitaji kuwa, umekitamani kuwa nasho. May God give you that transfer in the mighty name of Jesus. Rikaizakerimei rukakazakarimayandi, waliongoja kuuliwa, kumbe kuna mtu anawaokoa. Oh my God, my Father, waliongoja kuuliwa na upanga, kumbe there is another chance of survival, there is another chance of healing, there is a transfer baada ya kupiga magoti. Kuna uponyaji wapendwa, baada ya kupiga magoti. Kuna uponyaji familia yako baada ya kupiga magoti. Kuna uponyaji katika ndoa yako baada ya kupiga magoti. Kuna uponyaji katika kazi baada ya kupiga magoti. Kuna uponyaji katika ndugu yako awache pombe baada ya kupiga magoti. Aliyemroga na kumfanyia mambo haya, God is going to interpret this dream for you. Things are going to be okay in the mighty name of Jesus. This is my word today, ya kwamba there is a transfer. There is a transfer. There is a transfer. There is a big turnaround. Ninaomba tu upige magoti yako. Utakapoyapiga mara tu utakaposhikwa na usingizi, kile ambacho umekitafuta kwa miaka, that revelation you have been searching for, ufunuo ambao umekuwa ukitafuta, kile kinamaliza ndoa yako, kile kilimaliza nyanya na babu, kilimaliza mama yako, kinaelekea kukumaliza na kimaliza watoto wako. May God give you this revelation ya kwamba wewe ndio utakayewaokoa wale ambao wanafaa wafuatwe na janga hili. Upanga uliotolewa, wewe ndio utakayeshuka na ufunuo. Upanga huu hautawamaliza. Am I talking? Rekayanda baba shekerimayando bububu shiki. There is a transfer of a dream. Ndũgũkua na ndũgũthira, hautaisha wala hautaangamia. Wanaongoja muuliwe kwa upanga, kumbe waliokukujia na upanga, there is a chance. Kuna maneno ambayo Mungu atakupa ya busara utakayonena kwao, hawatakuua, hawatakumaliza. Natangaza siku ya leo ya kwamba shida ambayo imekuwa ikizunguka maisha yenu, mumezungukwa na maisha, mumezungukwa na laana, mumezungukwa na ghadhabu, mumezungukwa na matatizo, mumezungukwa na kifo, mumezungukwa na kutooa, mumezungukwa na kutoolewa, mumezungukwa na kutozaa, mumezungukwa na kutofaidika, mumezungukwa na mambo haya yote. Natangaza hivi, there is a revelation. May God give you this revelation. May God give you this interpretation ya mambo ambayo na wanazunguka. May this transfer happen. Kama vile tunashika simu moja pande hii, tunashika simu nyingine pande hii, tunatuma kitu inaitwa infrared, tunatuma kitu inaitwa Bluetooth, tuna transfer kutoka kwa hii Bluetooth tunaweka kwa simu nyingine. Hivyo ndivyo kunavyofanyika. Mambo ambayo yanakusumbua yanatoka kwa simu hii yanaingia kwa simu hii, yanatoka kwa simu hii yanaingia kwa simu hii. Kuna mambo yanatoka kwa kichwa cha mtu yaingie kwa kichwa chako, ndiposa maisha yako yabadilike. My God, my God, my God. Rakakazekerimayando bobo shikiriandeke rakakayanda bababa shekerimayandedede rikayandedede. Oh my God, the Holy Spirit of the Lord is ministering to me ya kwamba siku ya leo kuna ubadilisho unatendeka katika maisha yako. The dream transformation is going on. It is going to happen. Kile ambacho kimefanya muzike watu wenyu, kaburi zinafuatana. Mungu akufungue macho na akufungue macho na akupee ya kwamba ndoto hii inaowamaliza Mungu akufunulie. Upanga uliotolewa unarudi bila kukata na kumwaga damu ya mtu.
Wanajeshi walitoa panga na wakashika kichwa cha kila mmoja, lakini tu Danieli akasema ya kwamba ninaomba tu, hata kama panga zimetolewa na zimeegezwa kwenye shingo za wale walikuwa wanajaribu kuinterpret ndoto na haikuwezekana, naomba tu unipe chance moja tu ya kwamba nikimbie mahali nirudi mfalme, na nitakuja na interpretation ya ndoto yako. Sema kuna mtu ambaye anabadilisha kifo katika mambo yote. Kuna mtu anabadilisha kifo katika familia yake, katika Kenya, katika dunia. Kuna watu ambao wanapewa ndoto na Mungu, watayeyusha kifo hiki. Watoto wetu hawatakufa bila makosa walioitenda, bila dhambi walioifanya. Watoto wetu hawatakufa bila kuingizwa katika mambo ambayo hawayajui. Hakuna mmoja wetu atakaye kufa. There is a liberation, there is a transfer which is going to happen kabla ya kufa. Hata kama korona imetushika kwenye koo, kabla ya korona kutuangamiza, kabla ya kansa kutuangamiza, kuna mtu anakuja na ufunuo ya kwamba uponyaji huu utapatikana mahali fulani. Vaccine, antidote itapatikana. Sema amen. Ninasikia tu moyo wangu unahisi kusema hivyo. We are not going to die. Everywhere government inasema prepare for the worst things. Atetayarisheni kwa mambo mabaya yanashuka. Kila siku, kila wakati tunaogofya kwa mitandao. Hata siku hizi kuangalia simu ni shida, kuangalia news ni shida. Ukiona Mutahi Kagwe amekuja, unajua ni matatizo imekuja. Ukiona Uhuru Kenyatta amekuja, unajua ni matatizo yamekuja. Tumekataa kustuliwa na mambo. Twende katika magoti tupate ufunuo. Tuache dhambi twende ufunuo. Tuache kiburi twende kwenye ufunuo. Mungu atatupa ufunuo huu. Amen. Amen. Hey, my God. Bwana asifiwe. Kukue tu na mtu ataamini na moja, pamoja nasi neno hili. Kukue na mtu atakaye funua ndoto ya kwenu nĩkĩ mũtahikaga. Kĩroto kĩrĩa kĩarotetwo mũtikanahike rĩ, kĩu nĩkĩo tũrenda rĩu ũrote. Ngai witũ arogocwo, ũrote rĩu mũkĩhika. Transfer of the dream. Sioni kama ndiramenya kana nĩ mũranjigua. Betty Kenyoro, God bless you. Sijui kama mnaelewa vile nasema wapendwa. Are you getting this one? Is it sinking to your heart? Is it sinking to your mind? Rosie Bogwa, is this word sinking to you? My God, my Father. Rekayando bobo, shekerianda dada, shekeriando ko. Rikayande de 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 de, shikirimayando bobobo. Shakarayande de de de, shikirimayando bobobo, shakarimayando. Hey, my God. Ati akomete ũguo. Ngai, ũrĩa mũthamaki arotete, Ngai wakwa, ũrĩa arotete. Ngai akĩruta he mũthamaki, akĩrehe Danieli. Na marĩ kũraihu mũno. Kũraya na kũraihu no ta kũmwe. Mbali na karibu ni kitu kimoja. Oh my God. Ninaomba ya kwamba this revelation may it work over your life. May it work over your life. May it work over your life in Jesus' mighty name. May it work over your life. Oh, kashekeri anda da da da. Roka yanda baba baba shekeri mayande. Hararara keke shikiri. Hallelujah wapendwa. Biblia inasema hivi ninapomaliza. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika jozi ya usiku, basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu kusema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uwezo ni wake. Sasa sikia shida na upaga ni ile inakuanga na watu. Ameleta ufunuo, amepewa ufunuo na Mungu, lakini hakuna mahali Danieli alisimama kujigamba. Hakuna mahali alisema kwa nguvu zangu nitaweza kutafsiri ndoto yako mfalme, kwa nguvu ambazo niko nazo. Hapana. Hakuna mahali alijitangaza nabii wa Mungu. Hey, my God, my people, muthoma Biblia iriku? Hakuna mahali alitangazwa kwa redio nabii wa Mungu anayeponya saratani, anayeponya wazimu, anayetoa mapepo, anayetoa nini. Mchungaji mwema ni yule ambaye anaomba katika siri, unaponywa katika siri na unashukuru Mungu sababu ya ufunuo aliyokupa. Tumekuwa watu wa kujigamba, ndiposa dunia hii imeshaangamia. Advert kwa TV, hakuna kitu kingine. There is nothing else. There is nothing else. TV ni nabii wa Mungu. Wengine wanajiita her holiness na his holiness na the mightiest na the world bestest na the largest.
Yote majina washajipa. Mungu, Danieli ananifunza kitu kimoja, na unaposoma Danieli, Mungu, mtu wa Mungu, utasimama pasipo kutenda dhambi. Utakaposoma kitabu hiki cha Danieli utapata ya kwamba Danieli tunafaa tumuige. Wachungaji wote, wahubiri, maaskofu, tunafaa tumuige Danieli. Am I preaching? Wanaorusha mawe nirushieni. I'm ready for it. Hashtag Mushi, God bless you. I am ready for it. Akashukuru jina la Mungu kwa ufunuo aliyopewa na Mungu. Mbona wewe unakaanga ni kama unararanga biguni na choo tukiingia unaingia? Hiyo ni upagani, hiyo ni upagani. Tukienda choo unaenda, lakini wajifanya sana hauguziki mpaka uko na security bodyguard pande hii na pande hii. Hata kupumua watu hautaki wapumue. Unaponenda unasindikishwa na askari. Nani alisindikiza Danieli? Nani alimsindikisha? Danieli tu ameenda tu kawaida, ameenda na miguu yake kawaida. Danieli akaenda akawaambia wapenzi, tuombeni, naye Mungu akamfunulia. Tuache kiburi, tuache kiburi. Hebu niambie ni wapi aliandika hapa mightiest prophet is coming to reveal the dream? Ngai woi mwathani wa iguru, Ngai Jehova urokone guku gwitu bururi witwo tu ni Uhuru ukamutaurire kiroto uigue ndungata ya Ngai ĩrĩa nene ĩrĩa ĩkinyaga thĩ ĩkainaina nĩgakorwo ĩgĩtaũra kĩroto kĩa mũtungatĩri, kĩroto kĩa mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya kũndũ ararotete akĩgera rĩera igũrũ. Nĩ twakũhoya ndũkanatĩre no gũka na mbegũ ya kumagaria mũtaũri iroto. Advert everywhere. Danieli anaenda kwa mfalme, King of Babylon, Nebuchadnezzar, na wale wote magavana wako pale chini wamelazwa. Jehova nĩatũgagĩria ĩ arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Hallelujah! Am I speaking? Am I talking? Praise God. Wĩigue nginya Mulembe FM. Wĩigue nginya Mulembe. Kũngĩtangathwo nginya ana kũ Mulembe, ana kũrĩa Mulembe, nginya Gĩkamba na sungu tabie ndungateco ya mwĩai ĩ vinya mwingi wa ũthaũku wa kũtawa ioto nĩ kaka wa State House ĩkĩtawa kĩoto cha mũthamaki kĩu ekũwũĩyo nĩ mũungu no kũcwa ũkoga na kĩndũ kyako kũmũsukuma nĩu akona mabuta ngali. Upuzi, upagani. Hey my God. Hey, hivyo ndivyo mambo ilivyo. Baka Kiruya umlamu mu mang'ondo mu mtumishi wa Mungu amba kuvorele amba kuvuranga mu State House mukurindanga ni mukutafsiri murindotongange ukurai mang'ondo umusukuma mtumishi wa Mungu mlai. Yote itatangazwa kwa lugha zote. Lakini Danieli, jambo la kwanza alimshujudu Mungu. Jambo la kwanza alimshukuru. Jambo la kwanza alipiga ndua mbele za Bwana. Akashindwa ni jambo gani hili atakalomwelezea Mungu sababu ya utukufu aliyompa. Jina Bwana litukuzwe. Sababu ya ufunuo yeye Mungu aliyompa. Akatembea kwa kunyenyekea. Na ndiposa nimekuambia siri hii itafichuliwa wale wote ambao wamenyenyekea. Itafichuliwa wale wote ambao watakuwa wamenyenyekea. Itafichuliwa wale wote ambao hey, muracia ni maheni. Unafikiri ni uongo wapendwa? Oi, kadrali, naongea uongo kweli watu wa, naongea uongo kweli? Itatangazwa mpaka China. Chingililio. One side panuka yo. Mkenya angalia. Nakwambia lugha zote dunia mzima mtatambua kuna mtu anaenda State House kwa Uhuru. Je, Bwana litukuzwe. It's good to be humble. Hili neno la Danieli napolisoma, wakati nilipokuwa naanza kuhubiri, nilikuwa nasoma sana kitabu cha Danieli na nilikuwa sana nataka kumuiga. Nilikuwa nataka sana nimuige Danieli. Nilikuwa nataka sana nimuige Paulo.
Maana mafundisho Danieli anayonifunza, wapendwa, nikiyafuata bila shaka mbinguni nitaingia. Amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Wacha nimalize neno kwa kusema hivi. Najua nimepitisha muda. Kuna wengine nawachelewesha kazini. Biblia inasema hivi. Haya, Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uwezo ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Nashukuru na kuhimidi ewe Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyoyataka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme, hayo tuliyoyataka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda kwa Arioku aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri. Ndipo Arioku akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wanne wa wana wa Yuda waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ili tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele za mfalme akasema, ile siri iliyoulizwa mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amenijulisha mfalme Nebukadnezaru mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na jozi ya kichwa chako ilizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako na mambo yaliyokuwako halafu, na yeye afunuaye siri akamjulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo. Hebu usikia vile Danieli anasema, zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme ufunuliwe ili tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana, sanamu hata sitapitisha, utajisomea huko kwingine. Lakini amemjulisha ya kwamba sio kwamba mimi nina maarifa wala nina hekima sana mfalme, hapana. Ni Mungu amenifunulia kwa sababu yako wewe mfalme. Bwana asifiwe sana. Hili neno linanifunza kitu kimoja, ya kwamba mambo yote unayoyahitaji hayako kwa tunyumba twa maombi. Suluhisho lako ritire kwa nabii ka tunyumba twa mahoya. Tunyumba tungiona muthiaga gukunga twa ndoro, muthiaga gukunga tutari nginya giti, na gwaku utigite giti gia sofa set, ukeyuria atiriri, weri ndukiri murathime nginya ukurathi gwetha kirathimo. Siri yako iko na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sema amen. Siri yako iko hapa. Iko hapa na kwenye magoti. Catherine Wanjiru, siri yako iko hapa. Unafaa tu uwe na hekima ya kumuomba Mungu. Na hapa ndipo unakuanga unafaa kufanya thanksgiving kwa jambo lolote Mungu amekufanyia. Unaona Danieli anatoa thanksgiving ya kimaombi kwa ufunuo ambao Mungu amempa. Sasa kibarua nimekuachia wewe, maana nimepitisha kwa dakika mingi kweli. Nimepitisha kwa dakika 25. 25 minutes nimepitisha nazo. Kibarua na kuachia wewe ya kwamba siri ya mambo yote unayoyahitaji iko kwa maombi. Haiko kwa sponsor, haiko kwa mama Kiwinya, Haiko kwa patanisho kule kwa Ogidi Ogidi, mzee wako haiko kwa Ogidi Ogidi kwa patanisho, msichana unayemtaka hayuko kwa patanisho, yuko katika magoti yako, maana siri iko na Mungu na ni yeye atakaye kufichulia siri hii. Mwalimu Simon Kichuki, Mungu akubariki. Tulikuwa na maombi sababu ya vile ambavyo ulikuwa umeachwa na mtoto wako. Mwalimu huyu ndiye alikuwa ameachwa na mtoto wake tuliokuwa tunamuombea hapa, na tunashukuru kwa Mungu kukupa amani. Hatukuweza kuhudhuria mazishi sababu ya jinsi ambavyo mikakati ya serikali imewekwa. Mungu akubariki, tunashukuru sababu ya kukuhimiza ndugu yetu. Mwalimu ninapomuona nafurahi sana. Ni yeye aliyenibariki na hii kitu. Pastor Mwazi Mso, leo umechelewa Pastor Steve. Umechelewa lakini najua utarudia pale kwenye YouTube. Nilipokuwa naanza kuhubiri miaka zile, nilikuwa nasumbuka sana na moto. Na neno lilikuwa linakatika sababu simu ilikuwa inazima haina moto. Mwalimu ni yeye alinunulia hii. Na wacha nikwambie, hii gadget ilikuwa ni original sana mwalimu. Mpaka wa leo vile ilikuwa inaweka moto ikiwa mpya, until today inafanyanga hivyo. Hivyo mwalimu, bado injili unaihubiri hata kazi inapokufunga. Wifi iko hapa, inapata moto kupitia hiyo kitu. Hata mmenikumbusha niiweke kwa moto, iko karibu kuzima. Wakati wote tunahubiri, hiyo ndio tunatumia kuwa ina charge wifi pale. Na hata sasa sikuwa nimeweka, nilikuwa nimesahau. Afadhali hivi ile nimekuona mwalimu. It was a connection, maana ilikuwa inazima. Tungepoteana namna hiyo. Bwana asifiwe sana. So God bless you mwalimu, tunakupenda na Mungu awabariki. Mambo yetu yako katika siri. Hebu tuombe. Twakuabudu Baba wa majeshi. Kwa neno lako umetupa siku ya leo, umetuhudumia, umetuhubiria, umetufunza, nasi tumekuwa wanafunzi mema. Tutazidi kufuata njia zako, tutazidi kufuata neno lako, tutazidi kukuheshimu, tutazidi kunyenyekea, tutazidi kukusikia, tutazidi kuomba. Hatutajichanganya, tumekataa kujichanganya. Baba wetu, Mungu wa mbinguni, uinuliwe na hata utukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba mwema, tumeomba na hata kuamini. Tuseme amen. Mungu wa majeshi aweze kuwabariki na Mungu wa majeshi aweze kuwatenda mambo mema. Mwalimu Simon Kishuki unasema amina mchungaji, may all the glory go back to God. Amen. Asante sana, Mungu awabariki. Sidney Anthony, Judy Njoroge, Janet Njoroge, asante sana. Mamso Mwangi, Rusi Kinywa, Sidney Anthony Wageshi Wamagi, asante sana. Pescarin Muthaga, Zaweri Mary James, Susan Ngugi, Joyfrey Mukira, Lucy Maina, Ann Shiro, Jude Njoroge, asante sana. Mungu awabariki na awatende mambo mema na awatende mambo ya ajabu. Kuna link nimekuwekea hapo. Joki Bogwa Muricho, God bless you. Sammy James Kenywa, God bless you. Triza Jacob, thank you. Thank you muno Triza Jacob. Rosemary Mbogwa, gukena nĩ athĩni ngoro nĩ tondũ nĩ makona Ngai. Amen. Ha, ujumbe mzuri. Rose Bogwa unasema, Father help us to be able to support your work, we pray. Amen. Amen. Haya. Amen. It was powerful enough for me today. Siri ni kuomba. Useme ndio wetwa Jenga Liz. Asante sana. Haya, Mary Wambui unasema Mungu wa majeshi akubariki pia wewe Pastor Kiongo pamoja na nyumba yako. Amina na amina. Asante sana. Mungu awabariki na atende mema na awatende mambo ya ajabu. Haya, Joyfrey Mokira unasema amen. Thanks Pastor for the word of today. Amen. Kadhi Samuel. Amen. Be blessed Pastor pamoja na familia yako. Amen. Mary Isaiah, asante sana mtumishi wa Mungu. Mwangi Zakayo, pia wewe ubarikiwe na Mungu, nasema amen. Joyous Jovio, asante sana, unasema amen and amen. That was wonderful. So blessed by the teachings. Haya, asante pia wewe, Mungu akubariki. Jenny Dolphin Brown, na sijakuona kwa siku kadhaa Jenny Dolphin Brown. Unasema I'm much blessed. Masinjoro, umeweka nambari yangu ya simu pale 0720 247 136. 0720 247 136. Judy Wanjiru, be blessed too Pastor with your family and more grace upon you Pastor. Amen. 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 Tuseme nini? Si ni Mungu awabariki na Mungu awatende mema Na Mungu awatende mambo ya ajabu. Jambo lingine ambalo niko na tatizo nayo, na unajua mimi sipendi sana kusema mambo ambayo ama hiyo mambo tutasema mambo ingine, tutasema siku ingine, tutasema Mungu atakaponisaidia. Mamak, asante sana Mamak. Judy Njoroge ni thengio. Patrick Kims, Patrick Kims. Thank you, Pastor, I'm blessed. Amen. Asante sana, shukrani zote zirudi kwa Mungu. Amen. Tuombe huku bank zifunguliwe Qatar. Zitafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Zitafunguliwa. Masi Godho, asante sana. Margaret Twist, asante sana. Mungu akubariki Margaret Twist, na Mungu awatende mambo makuu, na washukuru nyote. Bwana awatende mambo mema, Mungu awainue na Mungu awapanue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo ambalo nilikuwa nataka kulisema sitalisema hapa, pengine nitalisema kwa group ya WhatsApp yetu, ama pengine ukiniuliza nitakuambia, nitakuelezea vile nilikuwa nataka kusema katika jina la Yesu Kristo. Tondu cia muciĩ ti como, si ndio? May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. Talitha kumi, mugegio nĩ Ngai. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Shiko Shix unasema sema tu. Shiko Shix unasema sema. Okay, nilikuwa nataka kusema namna gani? Hizi simu tunatumia kuhubiri, simu hii inakuja na mawe. Huwezi toa mawe yake. Yaani huwezi pata mawe ya simu hii. Na sasa simu kama hii natumia hapa kuhubiri saa hii, inafaa ikue sasa saa hii nimeiweka power bank. Once nikitoa hii power bank inazima. Sababu mawe yake nimeuliza fundi akasema hii hauwezi kuweka mawe simu hii. Unaona? Na mimi sikuwa nataka ninunue simu ingine ya kuhubiri. Nilikuwa nataka ninunue kitu inaitwa tablet. Na tablet ambayo nilikuwa nataka, Pastor Mwasi Mso aliniambia, anaitwa Jason Dirango, ni yeye aliniambia, na kwa kweli nikaangalia. Na katika ile simu niko na pesa za kununua hiyo kitu inaitwa tablet. Niko na pesa, nitasema niko na pesa. I have 40,000. That is my money ambazo nimekusanya za kununua simu ya kuhubiri. Nashukuru Mungu wifi. Watu Mungu aliwanenea watu tukanunua wifi na tukamaliza hiyo mambo. God bless you so much. Mungu tu awabariki na wainue. Bwana asifiwe sana. Wewe yote uliyeshiriki kununua nasi wifi, God bless you. God bless you. God bless you. Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. So kama uko hapo ungependa kunisupport kununua tablet, uko na nambari yangu ya simu. Mungu akubariki na akutende mema na awainue na awapanue, ndiposa tuweze kuendelea kuhubiri injili hii, na Bwana atawabariki. Okay, sawa sawa. God bless you Jane Anera. Mungu awabariki. Nevin Kibs anasema rate today nitarudia neno. Utarudia na Mungu atakubariki.